Ni matumaini yangu tutasafiri vyema tukiwa na wewe. Najua natizamwa na wengi, nafuatiliwa na wengi, na watu wengi wanapenda kusikiliza kwa maana ya kujifunza kutoka kwangu au kuweza kupata kile wanachostahiki kutoka kwangu, na amini tutasafiri pamoja kwa dakika takriban 15 au 20. Kwanza nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Siku ya Jumatano tutamaliza ziara yetu mkoani Kigoma. Tutakuwepo Dodoma siku ya Alhamis kwenye Uhai. Tutakuwepo Dodoma, na nitumie fursa hii ya kuanza ziara yangu kwa muda fulani, lakini nitaendelea kuitangaza au kuizungumza. Ni sababu ya kuweza kutafuta, kwa sababu tunatarajia Mungu akipenda mwezi wa 4 tuanze kuwapa watu namna gani watajiziwia na maambukizi ya aina yote kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, yani mtu kuwa salama. Kwa hiyo wale watu wangu wa karibu na wale wagonjwa wangu ambao naona kabisa hawa wako katika mazingira hatarishi, naona ni vyema tudhibiti sasa mawasiliano hayo yakosekane, awe huru, aendelee kuwa na maisha yake bila changamoto yoyote ile. Kwa hiyo ziara yangu itaanzia Mbeya, lakini nitaizungumza mwezi mzima kuwa tunatafuta ni yupi ambaye ametumia dawa kwa ufasaha na kwa vielelezo hakupata negative. Tutaanza Mbeya, ziara yetu itakuwa takriban mikoa 6. Lengo ni kutafuta ni yupi ambaye ametumia dawa yetu hakupata mafanikio. Nitazungumzia watu watatu. Mmoja ni Marekani, mmoja nimekutana naye leo Kigoma, na mmoja ninaweza nikakutana naye Dodoma, au akatoka Singida akanifata Dodoma, kwa sababu kituo changu kitakuwa Dodoma. Mtu wa Kigoma alikuwa analalamika sana kuwa hapati mafanikio, lakini nilimwahidi kama nilivyomwahidi kijana mmoja, ndio mtu wa kwanza kumwambia katika safari yangu ya tafiti ya miaka takriban 30, yeye ndio nilimwambia ninakufuata Arusha, kwa sababu naye alisema hajafanikiwa. Nilivyokutana naye ilikuwa kichekesho kama nilichokutana naye leo kwa dada yangu ambaye anatoka Kibondo. Amenisikia niko Kigoma, amenifuata Kigoma, na nilimwahidi mwezi wa pili kwenye Uhai tukutane Kigoma ili nione kitu gani hakijafanikiwa. Alichokisema na nilichomuuliza na tulivyoweka damu kwenye kipimo, mbingu na ardhi ni vitu viwili tofauti. Nikamueleza, nikaona na wewe nikueleze. Kwa vipimo vinaotambulika kwa jina unaweza ukanunua shilingi 3,000 au 5,000 na kushauri au na kusihi, ukiwa na malaria tafadhali usipime, ni ushauri, sio lazima ufuate. Ukiwa na typhoid usipime, ni ushauri, sio lazima ufuate. Ukiwa kama ni ndugu zetu wa jinsia nyingine, ukiwa